Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni robo ya pili ya mwaka 2024, robo ambayo tumejifunza mada zinazosema pambano kuu. Leo tunaenda kuliangazia somo la mwisho kabisa la robo hii, somo la 13. Somo hili linasema ushindi wa upendo wa Mungu. Hii ni kwa ajili ya Juni 22 hadi Juni 28. Katika siku ya Sabato mchana, mwandishi anatuelekeza katika kitabu cha Ufunuo sura 22 aya 11 na 12, Yeremia 30 aya 5 hadi ya 7, Zaburi 91 ya kwanza hadi ya 11, Yeremia 25 aya 33, Ufunuo 21 ya pili na Ufunuo wa Yohana sura 20 aya 11 hadi ya 15. Katika fungu la kukariri mwandishi anasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao na kuwa Mungu wao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Ufunuo Yohana sura 21 aya 3 na ya 4. Tunaweza kukabiliana na wakati ujao kwa mioyo iliyojaa tumaini. Ingawa nyakati zenye changamoto zinakuja, haidhuru tupitie mateso gani, haidhuru itulazimu kuvumilia magumu gani, haidhuru tupitie uzoefu gani wa huzuni. Ikiwa tuna matumaini kwamba siku bora inakuja, tunaweza kuishi leo maisha yenye maana, kusudi na furaha. Franklin D. Roosevelt alikuwa rais wa Marekani kuanzia mwaka 1933 hadi 45. Mojawapo ya vipindi vigumu zaidi vya historia ya Marekani. Alipooza kutokana na polio na hakuweza kutembea bila kusaidiwa. Wakati mmoja aliandika, siku zote tumeshikilia tumaini, imani, usadikisho kwamba kuna maisha bora, ulimwengu bora, ngao ya upeo wa macho. Albert Einstein, mmoja wa watu waliokuwa na akili sana ulimwenguni, aliandika, jifunze kutoka jana, ishi kwa ajili ya leo, tumaini kwa ajili ya kesho. Alfred Lord Tennyson, mshairi maarufu wa Kiingereza wakati wa utawala wa Malkia Victoria, aliwahi kuandika, tumaini hutabasamu kutoka kizingiti cha mwaka unaokuja, likinong'ona itakuwa furaha zaidi. Katika somo la mwisho la robo hii, tutaona upendo thabiti wa Kristo wakati wa kusisimua zaidi katika historia ya ulimwengu na ushindi wake kamili na wa jumla katika pambano kuu kati ya wema na uovu. Kitabu cha mwisho cha Biblia, Ufunuo, kinatupa tumaini la leo, kesho na milele. Jifunze somo la juma hili kulingana na sura 39 hadi 42 ya Pambano Kuu, kujiandaa kwa ajili ya Sabato ya Juni 29. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la mwongozo wa kujifunza Biblia siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.